E-government, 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 serikali mtandao.
Kikubwa nachotaka kusema ni kwamba sisi upande wa serikali tumejiandaa kupeleka mswada bungeni wa kubadilisha wakala wa serikali mtandao kuwa mamlaka ya serikali mtandao. Kuwa mamlaka ikipita bungeni, kuwa mamlaka maana yake ni kwamba majukumu yenu yatakuwa makubwa zaidi kuliko sasa, madaraka yenu yatakuwa makubwa kuliko sasa, mahitaji yenu ya watumishi yatakuwa makubwa kuliko sasa. Sisi upande wa serikali tumejiandaa, tunashirikiana hapa na mtendaji mkuu kila inapopatikana nafasi ya kupeleka watu kwenda kusoma huko nje mambo ya serikali mtandao tunawapeleka, na tunawapeleka nchi mbalimbali. Ili nini? Tutakapokuwa tumeambiwa nyie sasa ni mamlaka, isije kaonekana kwamba demand, isije kaonekana kwamba mahitaji ya huduma ni makubwa kuliko tunavyoweza kuwahudumia. Kwa hiyo mimi nasema swala la mafunzo sisi tujiandae swala la mafunzo, kwa sababu kazi zitakuwa zimepanuka. Lakini kikubwa tu niseme, labda nimalizie kusema hilo. Kwa nini serikali tumeamua kwamba tufanye tubadilishe wakala wa serikali mtandao kuwa mamlaka? Ni kwa sababu moja, tunataka serikali hii ni moja. Kwa hiyo tunataka mfumo uwe moja. Mtu anayetafuta jambo lolote ndani ya serikali asiwe na anahangaika kwenda kutafuta tena katika mfumo mwingine, apate kila kitu ndani ya mfumo wetu, mfumo mmoja. Lakini tumeona faida kwamba pia sisi tuko cost conscious. Serikali yetu tunabana matumizi kwa utaratibu uliopo sasa. Kila shirika likiamua kwenye bodi wanamtafuta mtaalamu, anaweza kutoka India, anaweza kutoka China, anaweza kutoka Marekani, akawatengenezea mtandao wakamlipa, wakati Waswahili wenyewe uwezo wa kufanya jambo hilo tunao. Kwa maana hiyo ni kwamba tunapoanzisha sasa mamlaka, ile biashara ya kwamba kila mmoja atakwenda kufanya mwenyewe, atakwenda kutafuta watu na kuwakodi, hapana. Ile kazi itafanywa na watumishi wa mamlaka ya serikali mtandao. Katika kufanya hivyo, tunaamini kwamba tutakuwa tumebana matumizi. Lakini pia lingine muelewe kwamba serikali yetu sisi tuko makini sana katika ukusanyaji mapato ya serikali. Tutajiandaa kwa kimafunzo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu wa kwetu sisi wenyewe. Mimi nasema jambo la fahari sana. Mimi naona fahari sana kwamba tunatengeneza miundo hii sisi wenyewe. Tumekushafanya wenyewe huko nyuma, kafanikiwa. Sasa tunatengeneza huu na nimeambiwa na nitakwenda kuangalia hata huko tulikohamia kwenye ofisi mpya za Mtumba huko wizara mbalimbali, tuliombea fedha serikalini mkapewa ili kuhakikisha kwamba mnaungana na kimuundo kiutendaji kazi na ofisi za serikali ambazo ziko katika mji wa serikali. Mimi niseme hayo tu, nikupongezeni sana sana sana, mmefanya kazi mzuri sana, muendelee kufanya kazi mzuri. Maanake rais anasema hapa kazi tu. Sasa kuna kazi zingine za kitaalamu, ya kwenu ni kazi ya kitaalamu, basi hapa kazi tu, tufanye kazi ili faida ile inayotarajiwa na serikali katika kutengeneza mamlaka ya serikali mtandao iweze kupatikana. Kwa hayo nawashukuruni sana.
Na imani nayo imerahisisha.